Wa Simba Elie Mpanzu alisaini mkataba wa miaka miwili na tulitangaza hadharani mkataba wake na miaka miwili na nusu kumradhi, na ametumikia mpaka sasa ametumikia nusu, kwa hiyo amebakiwa na miaka miwili. Kama nakumbuka sakata lake la usajili ikamlazimu kuingia dirisha dogo mwaka jana, kwa hiyo akamalizia ligi, ndio hiyo nusu ya mkataba wake, na sasa mkononi amebakiwa na mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo hilo wala hatuna mashaka nalo, bado yuko Simba Sports Club na ni mchezaji ambaye tumemnunua kutoka kwenye klabu yake na kila kitu kilikwisha na kilienda vizuri. Kama unakumbuka, kama ni mchezaji wa mkopo tusingechelewa kumpata namna ambavyo tulichelewa kumpata, kwa sababu Mpanzu tulikuwa tumsajili tangu dirisha kubwa la msimu uliopita, yani kipindi kama hiki, lakini zikatokea changamoto za hapa na pale. Baadaye tukaja kumpata dirisha limeshafungwa, lakini akaendelea kukaa ndani ya Simba Sports Club mpaka muda wa usajili ulipofika wa dirisha dogo, ndipo tukamsajili rasmi na kumuingiza kwenye mifumo rasmi ya kimpira na akaanza kuitumikia Simba yetu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ana mkataba nasi wa miaka miwili.
11 hatimaye nahodha wa kikosi cha Simba amethibitisha mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Kumbuka Simba wana CAF Champions League msimu ujao, wana michuano ya ligi kuu, wanataka kurudisha heshima ambayo imepotea. Lakini mchezaji mkongwe kabisa huyu Mohamed Hussein aka Shabalala anaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Tetesi nyingi ni kwamba anaelekea Jangwani pale kama kawaida. Unajua wachezaji wengi waandamizi wa Simba wakitoka kule lazima watoe Jangwani, na wale wa Yanga ni hivyo hivyo, inategemea hiyo miaka nani anatamba bana. Mohamed Hussein maisha yake na kikosi cha Simba yamefika tamati bana. Simba wanahusishwa ama jana usiku Kadim Diawi beki wa Al Hilal Omdurman alitua Bongo kufanya na mazungumzo na Simba. Huyo anatajwa kuwa mlisi wa Mohamed Hussein.
Inaendelea na usajili, tunasubiri muda tuanze kuwatangaza. Hapa ninapozungumza nawe Tobi, viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Kiafrika kwa ajili ya kuangalia. Inaendelea na usajili, tunasubiri muda tuanze kuwatangaza. Hapa ninapozungumza nawe Tobi, viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Kiafrika kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kumalizana na wachezaji husika, tuje tuwalete ndani ya klabu yetu. Na niseme kitu kimoja muhimu. Katika miaka mingi ya Simba Sports Club, huu ndio mwaka ambao tunafanya usajili 100% kwa kutumia mapendekezo ya benchi la ufundi. Tunafanya usajili kwa 100% kwa mapendekezo ambayo yametolewa na Mwalimu Fadlu Davids. Safari hii sitamwagika sana kwenye usajili.
Unaogopa. Unaogopa. Watu hawana uhakika kaka. Kama unaanza kutetea mashaka hivyo asubuhi yote hii.
Si ni kubadilika? Sitomwagika sana kwenye usajili. Nitakuwa nadondosha kidogo kidogo tu mashine zikitua. Nataka nani anaimba yani
Sani gani wewe?
wa Morogoro mwenzio huyu.
Stamina.
Achana na Stamina.
Rich Mavoko.
Watoto wa juzi, sisi watu wa zamani, Afande Sele.
Amesema.
Anasema acha kupiga mayowe, wacha wayaone mwenyewe.
Wacha wenyewe.
Kwa mwaka huu mimi nitaacha watu waone wenyewe aina ya mali ambazo tutazishusha safari. Lakini nikishindwa kukaa nikishindwa kukaa, nikishindwa kunyamaza,